Hii ni MTV1 Online. Jina langu Dr. Binitambwe Mkandirwa Walimete, nikiwa mashariki mwa Kongo DRC. Leo ni Jumatano tariki 3 2025. Tumaini letu mu wazima wa afya na mzima na mzima, japo matatizo ya vita mashariki mwa Kongo DRC. Taarifa zetu zinakwenda moja kwa moja katika mji wa Uvira ambako shughuli za biashara na nyingine zimekwama kutokana na mgomo wa mashirika ya kiraia. Pacific Kararuka yuko katika mji wa Uvira.
Hali kabisa ni hali ya vurugu vurugu, kwanza jana mpaka leo hakuna kazi zote ambazo wametumika Uvira, ni ville morte kwa lugha Kimombo.
Sababu ni nini?
Raia wamekataa kabisa kufika kwa Jenerali Gasita hapa Uvira, wamekataa kabisa kata kusema kwamba asitumike hapa mjini Uvira. Ndio maana shirika za kiraia zimeitisha mgomo baridi ili warudie kwenye alitoka.
Ni wanani wameitisha mgomo?
Raia za shirika za kiraia ndio zimeitisha mgomo baridi leo, kuanza jana mpaka leo. Najua kama na kesho kama aondoki, na kesho atakuwa watu kwenye mgomo baridi.
Lakini unatokana kwa nini? Kwa sababu huyo kamanda ni kamanda wa jeshi la Kongo.
Yawezekana kwa sababu wamemu sana kwamba alifika Bukavu, Bukavu ikaanguka bila kupigana vile vyote kabisa, na mauaji ilipitikana Mutarule vile yote kabisa. Inaonekana kwamba alikuwa ndani ya hiyo mambo yote.
Sasa wananchi wanataka nini?
Nataka aondoke, kama atarudia kwenye alikuwa sehemu za Kindu, kama ataenda Kinshasa aende, bora uzima toke mjini Uvira.
Ni nani wanayepinga?
Raia yote ya Uvira yote kabisa imepinga kabisa kusema kwamba yeye Gasita baki hapa Uvira, raia yote imepinga kata kata.
Na hali ikoje kwa jumla Kivu Kusini?
Hali kwa leo kabisa sehemu za Rugezi ndio kwenye kuko vita ilianza leo na saa 6 ya mchana. Kwa sasa kabisa hali kabisa kule ni tete sana.
Tukitoka Uvira tunakwenda hadi Kinshasa ambako maoni ya ibuka baada ya kuhukumu yule aliyekuwa waziri wa sheria wa DRC Constant Mutamba kuhukumiwa miaka 3 na kufanya kazi ngumu. Adalbert Kitenge yuko mjini Kinshasa.
Asante sana bwana journaliste. Unajua mimi kila siku mimi nasema hivi, sheria inapaswa kuwa appliquée kwa kila mtu, kila mkongomani sawa vile inaandikwa. Sasa kumhukumu waziri mkuu wa sheria ya Kongo ni alama kabambi sana, kabambi sana ya kwamba sheria ya Kongo inatumika. Lakini mimi nawaza ikiwa amehukumiwa kadiri ya kosa yenye wamemupatia, mimi namuhitaji akubali kusibiri ile hukumu na ifai sangizi wakongomani yote, lakini isikuwe vitu ya règlement de compte kusema alifanyaka hivi na shetu mfanyizie hivi. Sisi wote tumeona na tumepokea ngizi sheria imetoka, wanasema wanamhukumu vifungo ya kwamba atakuwa travaux forcés. Tuna ahadi, tunangoya tuone ile travaux forcés ndio nini na aitimize. Wanasema miaka 3 itimilike, isiwe kama hao wengine wiko na hukumiwa wanamhukumu miaka 10 tena wanamkimbiza naenda. Hii ndio mambo yenye hatupendi kusikia.
Lakini wengine wanasema kwamba pengine haya mahakama yamefanya makosa, wengine wanasema haikufuata utaratibu wake. Na nyinyi pengine mnaonaje hili swala?
Mimi ninasema vile sasa kama mkongomani wote. Sasa mahakama itakuwa na kwa tujua watu wa kufanya makosa kidogo kidogo. Mtu anaiba telefone, mtu wa deni, mtu wanamfuata c'est faux bruit, wanamhukumu. Huyu ni waziri, ikiwa alifanya hiyo makosa yenye wanamshutumu, wakongomani wanapaswa kutambua ya kwamba kama alifanya alikuwa na avoka wake, na haiko kusema wale bajije wote walikuwa contre yeye, yenye ilifika imemfikia kama vile kwa makosa yake. Na mimi nataka apite mwile, apite IT akubali kusibiri ile peine yake, na atakuwa kama kongomani wote na atatoka kwa mwisho.
Lakini hata hivyo tumezungumza naye Paluku Ngangundi kutoka upinzani akiwa mjini Goma.
Kwangu binafsi nafikiri ya kama hiyo hukumu ni hukumu ambayo haiko halali. Haiko halali kwa nini? Kwa sababu pesa ambazo walikuwa nasema eti Mutamba ameiba hazibiwe, ziko kwenye banki mpaka leo. Ile ni nani ya kwanza. Ya pili, unaona kama serikali yetu, serikali ya Bwana Tshisekedi inakuwa na fanya mambo ambayo Kwa wengine inaweza kufuatilia na hukumu, kwa wengine wanaachiliwa. Bwana Kazadi ambaye alikuwa minister mwenye kuhusika na mambo ya fedha aliweza kusema kwa siku zinazopita kama pesa za muradi ambazo serikali ya Kongo inapewa na marafiki zake wanazigabula kila mara, wanazigabula hata kabla hawajaanzisha mradi. Lakini hakuna hata siku moja tumeweza kusikia mahakama imeweza kumwitisha kumsikiliza, hakuna, kwa sababu yeye ni wa familia ya Tshisekedi, yanaruhusiwa kuiba. Wakina Kamerhe waliweza kuiba pesa, waliweza kuhukumiwa, lakini leo anakuwa presidenti wa Assemblée Nationale. Nikusema kwa kweli hakuna kitu. Nani Bwana Tshisekedi anakuja kuua mahakama, anaua demokrasia ndani ya nchi na anashindwa kwa kila kitu. Usalama hakuna, watu hawapokee mshahara zao, japo kama wanatumikia serikali. Ni mtu ambaye ameshindwa, na ndio maana sisi kama wapinzani,
Lakini wanasema kwamba waziri aliiba pesa.
waziri hakuiba pesa. Sisi wote tuliweza kufuata kesi tangu kilianza mpaka kwa mwisho, na iliweza kuonekana wazi ya kama pesa ambazo walikuwa nafikiria, walikuwa na wazia yeye aliiba pesa, ziko kwenye benki mpaka leo, ziko kwenye benki mpaka leo. Anasema oh, alikuwa anatafuta kuiba. Sasa nini inaonyesha alikuwa anatafuta kuiba? Hakuna. Ile yote inaonyesha kama nani Bwana Tshisekedi alikuwa anaanza kumwogopa Bwana Mutamba. Alimuogopa, naona kama ameweza kuwa na ile tunasema nguvu ya kisiasa ambayo ingeliweza saa zingine kumpindua. Ndio maana ameweza kumtendea kwa namna ya kinyama jinsi anamtendea Bwana Mutamba.
Kipi kinahitajika sasa kumaliza huu ulaji rushwa katika Kongo?
Kwanza naomba kujenga mahakama, naomba kujenga justice, kwa sababu wale watu ambao wanatumika ndani ya vyombo vya mahakama wanakuwa vile vile wajanja, wanakuwa wenye na wao wenyewe wanakula rushwa, eh? Wao wenyewe wanakula rushwa kuliko kutumikia nchi, wanatumikia mtu ambao wanaita Tshisekedi. Hii inakuwa shida. Tunataka wenye kutumika kwenye mahakama wakuwe wenye wanaheshimia sheria, wanatosha hukumu kulingana na sheria bila upendeleo na bila kutafuta kupendeza wenye wanaongoza nchi kwa sasa. Kama tutaendelea hivi, basi kwa siku zinazokuja watu wataanza kupigana na hiyo inakuwa shida.
Tukitoka huko tunarudi Goma ambako Wizara ya Afya ikishirikiana na Shirika la Afya Duniani WHO waomba wananchi wote wa DRC hasa wazazi kujiunga na madaktari kupambana na ugonjwa wa polio ambao ni tishio kwa afya ya watoto. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ikishirikiana na Shirika la Umoja wa Mataifa la Afya Duniani pote WHO laanzisha kampeni mpya ya kupambana na ugonjwa wa polio. Polio ikiwa tatizo kubwa nchini DRC, haswa ikiwa ikiandamana watoto. Stefan Hans Batei ni msimamizi wa chanjo Kivu Kaskazini.
Asante bwana journaliste. Nchi yetu inaandaa kukomesha hiyo magonjwa ya vunja vunja, na kwa nchi nzima tulianza hii duru ya kwanza ya kuweza kupatia watoto wetu vaccin ili waweze kukingwa, na kwa province yetu ya Nord Kivu tulianza partie ya ngambo ya juu ya province ilianza tarehe 28 mpaka 30. Wamepatia karibu watoto 800 kupita vaccin ili waweze kukingwa na hiyo magonjwa. Sasa ngambo ya chini ya province huko kusud kwa antenne ya Goma tumeanza leo kuanza tarehe 4 mpaka tarehe 6, tutapatia karibu watoto 1,500,000 kupita watapata ndui vile vile ili wapate kukingwa na hiyo magonjwa ya vunja vunja.
Upande unaodhibitiwa na serikali kama vile ya AFC M23 wakiomba wazazi kuwapokea wauguzi wanaowapa chanjo. Upande unaodhibitiwa na serikali kama vile ya AFC M23 wakiomba wazazi kuwapokea wauguzi wanaowapa chanjo watoto. Bahati Erasto Msanga Amekuwa kwenye mstari wa mbele kuwapa chanjo watoto wachanga kuanzia siku 1 hadi miaka 5.
Kutana na watoto, kwani kuko campagne ya vaccin, kwani watoto tuwafundishe na tufundishe wazazi wao, kwani wafundishe watoto juu wapate vaccin. Vaccin ni maisha.
Kwa nini umeweka afya mbele? Umeamka asubuhi lakini kuja kwa ajili ya afya ya watu wako.
Vitu vyote vyenye tunafanya hatuwezi kufanya bila afya. Kazi yote yenye tunafanya asubuhi, tunaamka tunaenda kwa kazi, hatuwezi weza ifikia kama hatuna afya. Ndio maana tunapaswa itia mbele mbele ya vitu vyote.
Message gani ungetuma kwa wazazi?
Message yenye ninaelezea wazazi wakuwe huru, wakuwe free. Services zetu za sécurité zitawaaccompagner, hakuna mwenye atakuwa na shida, lakini watoto wapate vaccin. Watu yote wapatie watu accès ku kila mulango, kwani wa vaccinateur watafika kila mulango, kwani kupatia watoto vaccin.
Swala la mwisho, hii vaccine inaishia Goma ama na materitoire?
Ni ama territoire fasi yote itafanyika.
Kiongozi, kuna kwa maeneo ambapo bado kuna ripotiwa migogoro za kivita katika tarafa la Masisi na Walikale huko. Namna gani timu zitatumika huko ili kwamba hakikishe kila mtoto amepata chanjo?
Sisi kwenye tunadhibiti tulishaambia services za sécurité ziwaaccompagner, kwani watoto wote wapate vaccin.
Wazazi kwa upande wao wakipongeza hatua hiyo, kama moja ambaye amepokea chanjo kwa watoto wake wa miezi 3.
Pole.
Kumufaire vacciner contre la poliomyélite.
Sogesha kamera Mama, leo umeamkia hapa. Ni kwa nini?
Mekia faire vacciner mtoto
Umekuja mvaccine kwa nini?
juu ya polio. Malali ya kumukinga kwa santé yake juu ya migulu asipate kupoza. Vaccin haiko ya mbaya, ni ya mzuri juu inasaidia mtoto kwa kumkinga kwa ajili ya malali mbalimbali. Wa faire vacciner batoto wabo.
Serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imesema chanjo ya sasa itafikia watoto wote vijijini kama vile katika miji mikubwa, ila wengine Kivu Kusini wakiwa eneo linalokuwa na mapigano wakiomba usalama, lengo ikiwa ni kutokomeza polio nchini DRC. Chanjo hii itapewa kwa watu wote Kivu Kaskazini na mikoa 26 yote ya DRC, eneo la serikali kama vile eneo la M23. Tunahitimisha taarifa yetu kwa kuzungumza naye Daktari Stefan Batei kuhusu chanjo ya polio.
Asante bwana journaliste. Nchi yetu inaandaa kukomesha hiyo magonjwa ya vunja vunja, na kwa nchi nzima tulianza hii duru ya kwanza ya kuweza kupatia watoto wetu vaccin ili waweze kukingwa. Na kwa province yetu ya Nord Kivu tulianza partie ya ngambo ya juu ya province ilianza tarehe 28 mpaka 30. Wamepatia karibu watoto 800 kupita vaccin ili waweze kukingwa na hiyo magonjwa. Sasa ngambo ya chini ya province huko kusud kwa antenne ya Goma tumeanza leo kuanza tarehe 4 mpaka tarehe 6, tutapatia karibu watoto 1,500,000 kupita, watapata ndui vile vile ili wapate kukingwa na hiyo magonjwa ya vunja vunja.
Daktari, kuna territoire, kuna mavillage, mtafanyaje?
Fasi waganga wote watapita, ni kusema waganga watapita mlango kwa mlango ndani ya materritoire zote za province ya Nord Kivu, hata ndani ya mavillage watapita. Kwa hiyo siku tatu walianza, wataanza siku ya tatu, siku ya ine kesho watapita mlango kwa mlango mpaka siku ya posho, na siku ya Mungu watapita kuangalia kama kuna watoto wenyewe hawakuweza kuwa ili wapate ndui.
Daktari, mnalenga nini? Shabaha yenu ni nini?
Shabaha ni kukomesha hiyo magonjwa ya vunja vunja, kwa sababu ni magonjwa yenye inasababisha maisha ya watoto. Watoto wamekuwa vilema maisha yote, na wakati wamepata hiyo ndui inawakinga maisha yote. Na kwa leo tunakuwa ndani ya mradi ya kukomesha hiyo magonjwa ndani ya nchi yetu ya RDC.
Vaccine iko nzuri?
Vaccine iko nzuri na inatumikishwa ulimwenguni kote, iko nzuri na haina shida yoyote.
Mwito kwa wazazi ambao pengine wanashaka.
Wazazi wote tunawaomba jinsi wanajua umuhimu ya vaksin yenye kukinga watoto wao, tunawaomba wote waache watoto nyumbani. Waganga watapita mlango kwa mlango, watoto wenye wanakuwa kwenye shule, waganga vile vile watapita kwenye mashule, lakini kama nyumbani mtoto hakupata vaksin, inabidi kujulisha ili waweze kumpatia vaksin. Vile vile watoto wenye kuwa na chini ya miaka 15 wenye kupooza, inaomba kujulisha waganga ili tujue ni nini tutafanya. Vile vile watoto wenye kuwa na hawakupata ndui zingine kwenye vikato, wanaweza tuma watoto kwa vikato ili waweze kukingwa na hiyo magonjwa ya vunja vunja na magonjwa mengine yenye kuweza kusababisha magonjwa kwa watoto. Japo hiyo tunakuwa na ndui yenye kuonesha watoto wetu.
Hii chanjo ni ya kumeza ama ya kutwiga?
Hii ni chanjo tunapana gute mbili kwa kinywa ya watoto. Ni hiyo watafanya, waganga watapita mlango kwa mlango. Mbele ya pale kunakuwa wa mobilisateur wakijulisha wazazi siku na saa waganga watapita ili wapate ndui.
Ni hayo kwa siku ya leo, na karibu tena msikilizaji wa MTV1 News.